Mwanzo ni kushukuru watu wa Wundanyi ama watu wa Taita Taveta pamoja na governor wana Samboja, kwa vile wale ni baadhi ya mtu ambaye especially yeye ni kama shabiki wa ball muda mrefu, anapenda mambo ya mpira sana, na nishamuona siku nyingine hata kule Nairobi akikuja kutushangilia ndani ya stadium. Kwa hivyo naweza sema hata sisi wageni, kwa sababu mara kadhaa tumekuja hapa kwenye mashindano tu ya kumbukumbu ya marehemu babake, na nakumbuka kuna wakati tumekuja hapa. Kwa hivyo ni mahali kuanzia wakati ile sisi tulipapenda tu, na tumekuwa polepole tukimwambia president wetu, kama ni uwanja wacha mambo za Narok, sasa tuende wapi? Twende Wundanyi, kwa sababu unaona ile wakati kuja watu walikuwa wanapenda pia mpira, walikuwa wengi. Hata nadhani sasa ni kwa ajili ya mambo na corona tu, lakini najua niko sure wangekuwa wengi. Kwa hivyo hapa tuko nyumbani na tulifeel hivyo kuanzia tu zamani. Sisi tumetembea viwanja kadhaa, lakini tumesema hapana, wacha tujaribu Wundanyi tuone vile kuko. Lakini mapokezi, tunajua saa zingine mapokezi watu wanataka kwa barabara tu, hata mtu akujua, lakini unaona akiona mpira anaona ama hili ni Sofapaka ambayo nilikuwa naambiwa, unaona wanafurahia nini. Sasa ile ni dalili nzuri. Kwa hivyo sisi kama nyumbani tukiwa na base ni kucheza vizuri ili tuweze kushinda. Tukishinda nadhani tutapata support ya wale mafan, na hiyo ndio kitu pia nataka. Kwenye hii mashindano ukiwa na support ambapo mnashangiliwa vizuri, kushinda hata taji ni rahisi. Vijana wangu kwa saizi kusema kweli wako tayari. Wako tayari, tumejiandaa vya kutosha na sasa tumekuwa tukingoja kwa hamu ligi ianze, na ndio hii inaanza weekend. Kwa hivyo naweza sema tuko tayari kwa saizi. Kivyangu nikiangalia mchezo ndio uwanja saa zingine rahisi kupenya kuliko industry nyingi sana kuweza kufaulu na kupenya kama una talent ambayo inahitajika. Kwa hivyo akiwa na talent, tukiwa hapa tunasema friendly, hata kuonekana rahisi. Akionekana hata ataingia. Tuna kijana mmoja ambaye pia alikuwa hii timu, huyu kipa huyu anaitwa Simon, amekuwa hii Mwatate, lakini sio ameweza kujipenyeza, ametoka. Na hiyo pia ni motisha kwa wengine ambao wanaona kama tuna Simon ni wa kwetu hapa, mbona pia tusiweke bidii. Kwa hivyo saizi wazungu wanasema the ball is in their court, waicheze sasa.
Challenges ziko katika kila timu ya soka hapa nchini, lakini tunashukuru sana gavana wetu hapa Taita Taveta ambaye ameweza kutupatia facility kama hii, na pia anatusaidia kwa mambo madogo madogo, zile logistics pale katika timu, na pia wafadhili wetu wameweza kutusaidia. So nadhani siwezi sema tuko vizuri kabisa, but wanajaribu kama county wanajaribu sana, na mfadhili wetu pia anajaribu sana.